Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hapa bwana, watu wameposti zile video za jana ambazo Zuchu pamoja na Diamond Platnumz walipokuwa kwenye harusi ya Ricardo Momo, wakiimba na kufurahi na kucheza pamoja na nini, unajua zile. Sasa hapa kiukweli comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema hivi, kati ya Diamond na Zuchu nani anampenda mwenzake? Kati ya Diamond na Zuchu nani anampenda mwenzake? Huyu akaja akasema wamependeza sana bwana. Mondi ndo anampenda sana Zuchu, maana angekuwa hampendi penzi lingekuwa tayari limeshavunjika zamani. Huyu akaja akasema kwamba anajua kuvumilia madhira ya Mondi. Zuchu anajua kuvumilia madhira ya Mondi. Kwa sababu kwamba ana sababu Zuchu akiudhiwa akitoka WCB basi, kwa hiyo anampenda na analinda brandi. Kwa sababu kwamba na mapenzi kuvumiliana tu, hakuna aliyekamilika. Kwa sababu kwamba waambie, yani Zuchu kinachomlinda ni kuwa mfanyakazi wa WCB na ndiye msanii pekee anaingiza hela WCB. Kwa sababu kwamba anampendea kazi bwana, angekuwa anampenda kama mpenzi wake basi angemfungulia biashara zingine na kumtreat kama first lady. Mbona Tanasha alipotaka kufanya mziki Diamond Platnumz alikataa, alitaka Tanasha akae kama first lady. Kwa sababu kwamba sorry to say Tanasha hakuwa mwanamziki. Sasa hivi ni miaka 3 sasa hajatoa chochote. Mkubali kama anapendwa. Simba skendo za wanawake sio kama zamani. Sinzi awe na Zuchu. Kama unasema ni bosi wake, skendo zake zingeendelea, asingempa hiyo heshima ambayo anampa kwa sasa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu anampenda Diamond Platnumz ile ya kweli, ila Diamond Platnumz yuko kibiashara zaidi. Kwa sababu kwamba P Diddy ndio anawapenda sana hawa watu. Kwa sababu kwamba mbona P Diddy? Kwa sababu kwamba Diamond anaelewa P Diddy anadharau sana, badala ya kuongea na wageni eti kawawashia TV, kawaacha waangalie. Kwa sababu kwamba yani sasa hivi nikiona mwanaume mweusi halafu mzuri nakimbia nahisi ni P Diddy. Huyu akaja akasema kwamba we also run away from eti wanawake waliojichubua. Anasema kwamba tunapenda wanawake wetu mablack. Kwa sababu kwamba godoro lipo mara pap kavaa godoro hilo kalio lote kalitoa wapi? Ngoja tuone mwishoni mwa hili game huko mbeleni. Ipo siku litaingia tu kwenye macho yetu. Kwa sababu kwamba wivu wa nini na wakati ni kweli kunajionyesha wazi kabisa godoro kalivaa. Unaumia nini wakati sio hata ndugu yako Zuchu na hakujui? Unaumia nini watu bwana? Hau akaja akasema kwamba we ni kome, unasikia mtu mzima ni wewe. Okay, by the way hapo ameanza kujitukana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu kwamba Zuchu anamroga Simba la Masimba. Kwa sababu kwamba wewe ndio ulimpeleka kwa mganga. Akasema kwamba vuta picha Diamond, domo la Diamond akilamba lolo halo. Kwa sababu kwamba acha dharau wewe. Wewe sio Mungu uliyeumba watu, mjinga mmoja wewe. Kwa sababu kwamba Zuchu ndio anampenda sana Diamond na sio Diamond kumpenda sana Zuchu. Kwa sababu kwamba Team Baby Mama wait till the end. Anasema kwamba mta celebrate ndoa ya Zuchu na Diamond. Kwa sababu kwamba anaitazama hii sura ya Simba bila pesa ingelikuwaje aisee. Kwa sababu kwamba acha wivu, tafuta hela wewe. Kwa sababu kwamba mnaweza mkasema Zuchu kumbe Mondi ndio haoni kwa huyo mtoto. Yakaja akasema kwamba P Diddy, akasema kwamba Mondi anapenda kwamba kumgeza Jux kuvaa hadi anaboa. Kwa sababu kwamba endelea na swali la kijinga, huna macho. Akasema kwamba Mwambino anampenda P Diddy kuliko Zuchu. Akasema pia kwamba tumuulize P Diddy. Kwa sababu kwamba bosi wao kumbe.
Kwamba bosi wao kumbe ni tamu ya P Diddy. Kwa sababu kwamba wewe ni mwehu kweli yani. Kwa sababu kwamba wamependeza sana, kwa sababu kwamba maskini wamepatia pa kusema P Diddy P Diddy hello. Roho mbaya tu. Sasa kwamba wanawake tutafuteni pesa, hata wababa wanataka mademu wenye pesa. Anasema kwamba shenzi, kweli uchawi ni pesa. Kwa sababu kwamba Zuchu uko mchokozi wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba du, leo Zuchu kapendeza. Kwa sababu kwamba maskini Zuchu amependeza sana. Haya bwana. Huyu akaja akasema pendeza sana. Kwa sababu kwamba sijapenda, kwa nini atoe mkono aweke fimbo alafu akaweke emoji za kulia. Yeye akaja akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba wenye D mbili tushaelewa kimenuka. Huyu akaja akasema pia kwamba mke mwenzake na P Diddy. Huyu akaja akasema pia kwamba tuacheni unafiki, wamependeza sana. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba sio bure Zuchu kamroga Diamond. Pia akaja akaweka emoji za love, mwingine love, mwingine love, mwingine love. Huyo akaja akaweka Zuchu alafu akamwandika Zuchu alafu akaweka emoji za moto, mwingine love, mwingine love pia. Huyo akasema kwamba so beautiful. Kwa sababu kwamba hapo Zuchu angepiga bonge la gele, wangenoga zaidi. Anasema kwamba maana Mondi kavaa Kinigeria, yeye anaonekana kama bibi harusi kwenye send off. Au akaja akasema pia kwamba mshununu kapendeza, kwa sababu kwamba Zuchu amependeza sana. Huyo akasema kwamba she is so pretty mashallah, kwa sababu kwamba amependezana sana, kwa sababu kwamba amependeza sana jamani, kwa sababu kwamba amependeza sana Zuchu, kwa sababu kwamba Chioma na Davido. Huyu akaja akasema wow, kwa sababu kwamba why is Diamond Platnumz like this, hold that lady. Kwa sababu kwamba anawapenda sana, wamependezana sana na wanapendana.